Nyoka wamo,
Usiache kukata. Eti endelea kushoto. Nyoka
nyoka wamo humu kwenye pori letu hili.
hawaonekani lakini sio wa kufuga.
Ni wazuri, sio wakali wa kusema kwamba takung'ata, ni wapole tu.
Kuwaona ni mpaka mara chache wakitokea.
Mara chache.
Na unaweza ukaenda sasa hivi waone, lakini usiwaone.
Usiwaone, lakini wapo tu.
Ah.
Kuna kenge na wenyewe wapo.
Kuna
Na nyoka kubwa na njia yake
ana njia yake.
nakwenda kunywa maji kwenye kisima kupitia hapa
Hii ndio njia ya nyoka. Hii hapa.
mpaka kwenye kisima.
Zamani au mpaka sasa hivi?
Sasa hivi inapita kwa hamu.
Ah. Kwa kumbe njia ilikuwa imetengeneza hiyo nyoka hiyo. Hiyo njia ilikuwa ni ya nyoka.
Ya nyoka hii njia hii
Yuko au zamani? Yuko mpaka sasa hivi?
yuko sasa hivi anakunywa maji kule.
Ah. Ni mkubwa sasa huyo.
Kubwa sana huku inatokea kule, kuna kisima humo ndani.
Hajawahi kuwaletea madhara nyie.
Hamna madhara yoyote, ni nzuri sana, tunamuona
Lakini mnamuona. Ah.
kishafanikiwa namuona.
Sawa sawa.
Iko hivyo.
Hili ni eneo tulivu sana.
Ni eneo tulivu sana,
Eneo kabisa.
Kimvuli kizuri.
kimvuli kizuri, miti safi,
Hata wandege wanafurahi tunaona.
ndege wanafurahi na wenyewe kwenye miti safi.
Sawa sawa.
Ndio.
Sisi tunajenga daraja hapa ndio.
Naam?
Tunajenga daraja hii, si unaliona hili daraja.
Ah, daraja hii.
Nakumbuka.
Mmelitengeneza.
Tunajenga daraja.
Kuna maji mengi sana yanapita kutoka kwenye majaruba.
Maji yanapita mengi.
Mengi sana.
Ah, majaruba yale ya mpunga ambayo tumeona huko.
Yale mmeshaona kule. Yanapita sasa hapa. Tukatengeneza daraja hilo.
Ah, okay. Sawa sawa. Walinzi.
Hawa ni walinzi.
Alafu tumeona mmewatoa pale.
Ndio.
Ni kwa nini?
Ameshatoka pale.
Kwa nini?
Si mji huu ni mmoja. Naweza wakuta huko kule, kuta huko huku.
Unakaa sehemu yoyote.
Sehemu yoyote wanakaa. Ni walinzi wa familia hii.
Sawa sawa.
Ndio.
Mawe haya ni kwa ajili ya nini?
Mawe haya kwa ajili ya kusaga karanga.
Karanga.
Karanga unaweka kwenye mboga wakina mama. Unasaga karanga. Naona. Sasa ndio mnaweka kwenye mboga.
Dawa pia mnasagia kwenye mawe.
Na dawa tunasagia kwenye mawe. Ndio.
Ah, okay. Sawa.
Karanga.
Hamjafikiria kuja nyumba kuzitengeneza kisasa labda kuweka bati ni?
Bado tunapenda za mila na desturi za nyasi. Ili kuendeleza mila na desturi.
Ah. Sawa, nyumba yenyewe ilianguka ndio hii.
Nyumba ambayo ilikuwa hapa ilianguka.
Ilianguka. Maji ni nini?
Iliisha tu yenyewe. Kuchoka tu.
Kuna siku nyingi sana,
Ilichoka.
Ilikuwa ina muda mrefu.
ni muda mrefu sana.
Ah. Sawa sawa. Kwa mfano nyumba ikianguka waga hakuna utaratibu wa kutengeneza nyingine?
Amupo hata sasa tunajiandaa
Mtengeneze nyingine.
tengeneze ingine.
Ah.
Kuna mzungu mmoja aliahidi kuja kuibomoa na kuijenga, ndio tunamsubiri.
Ah. Namsubiri. Sawa sawa. Wapi tunaingia huko? Au?
Umo nyuki naogopa sana mimi nyuki, labda huyu kijana mpeleke kama mnaruhusu.
Aisee, kuna uwezekano wa kuingia kweli?
Mule. Kama muogopi nani nyuki.
Wanang'ata wang'ati?
Wenyewe kama umeshajipaka mafuta wanang'ata.
Wanang'ata.
Kama hujajipaka ni wapole.
Mafuta gani sana wenyewe wanachagua labda?
Mafuta ya madukani tu.
Lotion kidogo.
Ukiwa unajipaka wananukiwa sana. Anaweza kukushambulia kukuuma.
Ah.
Lakini hujajipaka hakuna kawaida. Ni kawaida tu.
Ah, sisi tunavionaje hivyo vitu sasa?
Labda sasa nyinyi sasa.
Ah, sisi tunanukia hayo mafuta. Sasa tukiingia sisi tunaliwa, tunang'atwa.
Nang'ata sio mtu mmoja tu, kichokoza ng'ata wewe wote tunakimbia.
Ah, wote.
Zitakuwa sasa zinajua kwamba tumekuja kuvamiwa.
Naanza kuwakimbiza na wengine sasa ambao wanakaa.
Mimi nitawaambia tu wapoe kidogo.
Uzuri wake ni kama jioni jioni.
Jioni.
Waambie tu wapoe kidogo.
Ukiwaambia wenyewe wanapoa? Wanatulia?
Wanatulia, na hata nikawaambia watulie tu, nendeni tu, muumwe sawa, msiumwe sawa sawa tu. Mkodumwa hata mkaumwa umwe bwana, hatuwezi tukatanyana kwa nyuki, tumuache tu, tuache tu.
Ya. Ya, sawa.
Mpaka asubuhi sana au jioni.
Mpaka?
Asubuhi au muda wa saa 1 kushapoa poa, lakini sasa wanachemka.
Sasa hivi?
Sasa hivi hawezi.
Sawa, sasa? Njoo hivi.
Jumapili, Alhamisi nitakuja asubuhi sana.
Nafikiri mida kama ya saa ngapi? Tuseme saa 4 au saa 5? Saa 4 saa 5, muda ambao hata nyinyi mnakuwa mmeshaamka tayari.
Saa 4 ndio vizuri.
Saa 4 ndio vizuri.
Nataka tutembee tembee hivi tuzunguke ile eneo.
Ndio. Labda niweke sasa vifaa hivi.
Sawa. Usikate. Ndio nyumba moja kati ya nyumba ambayo imeanguka hapa kwa Mungu wa pili. Na baada ya kumsikia mzee hapa. Naam.
Kamata sasa hivi
Hizi. Nishike. Hivi.
kuta
Nivute. Sawa sawa. Hii inatengenezwa kwa nini?
hii si tulikuta tu ni ya mzee, tengeneza mzee mwenyewe.
Ni ile ile ya mzee, hamjatengeneza nyingine.
Itengeneze ingine hii.
Lakini hii ni ya mzee. Kazi yake sana ni nini?
Kazi yake ni vizuri tu, sio mbaya.
Muda ule ulikuwa umekataa nisishike, lakini sasa hivi umenipa. Muda ule ningeshika kungetokea nini?
Hawezi kutokea kitu ila tu muda.
Muda. Hii ni majani au ni nini juu?
Hii ni mkia wa nyumbu.
Mkia wa nyumbu. Kuna dawa hata ambayo imewekwa hapa.
Pale hatujui, si ya mzee, labda aliweka mzee dawa.
Kwa kumbe hizi zinaweza zikakaa muda mrefu sana hizi.
Hata sasa na muda mrefu.
Sababu mzee alifariki miaka 90 huko. Mpaka sasa hivi zipo, ina maana zinakaa muda mrefu sana.
Muda mrefu wa miaka. Wa miaka.
I see. Hata hii miti na yenyewe inaonekana iko vizuri, iko strong.
Vizuri sana. Na nehema yake hii.
Okay.
Ndio.
Mnafanya dawa pia hapa? Kuna dawa ambazo mnazo mnatengeneza.
Dawa?
Hii inaweza ikatumika kufanyia matibabu.
Hapana, hiyo sio ya matibabu.
Sasa kazi yake sana ni nini?
Kazi yake ni kama tunacheza utamaduni.
Utamaduni. Mnakuwa mnaonesha pale.
Ndio.
Lakini haina dawa, mazindiko kidogo, mavitu vitu.
Hakuna mavitu vitu hamna.
Au vipi la uwezo kutuambia?
Hamna, hakuna vitu. Hiyo salama tu, hakuna kitu chochote.
Iko safi.
Iko safi kabisa. Fresh. Tunaiona.
Sawa sawa. Iko sawa. Kuishika pia ni utamaduni eh?
Kushika ni utamaduni tu. Basi.
Ishe kupotea? Ishe kupotea ila ukaja ukaipata sehemu nyingine.
Hamna, haijapotea. Tangia yacha iko ipo.
Hakuna mtu akija kuiba hii inakuwaje?
Kuiba.
Kuna kitu atapata madhara sababu ni vitu vya mzee. Mzee alikuwa na nguvu yule.
Hawezi akaingia.
Yaani huyu mtu hawezi kuingia kabisa.
Hawezi kuingia kabisa.
I see.
Hawezi kuingia.
Kuna dawa za mzee zote ambazo bado zipo?
Zipo.
Ziko wapi?
Tunakunywa, zipo.
Ziko sehemu gani?
Au utaona siku hizo tukuonyesha.
Siku hiyo nikija.
Sawa sawa.
Haya. Sasa nataka tu, sababu eneo lenu hili ni kubwa hapa.
Ndio.
Kwa nataka tutembee hivi.
Ndio.
Ukituonesha kwamba hii ni nyumba labda ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kabla tujaingia kwenye ngoma huko.
Ndio.
Hii nyumba na yenyewe naona pia kidogo inaonyesha kama inataka kuachia achia.
Inataka kudondoka. Inataka kudondoka na yenyewe inataka kuisha sasa. Natakiwa sasa ukarabati.
Yeah.
Naona mnakarabati, mnatengeneza.
Okay.
Naendeleza mila na desturi.
Twende hivi.
Vile vile hapa huwa tunahusika na kusuka hungo, kupepetea wakina mama.
Ungo.
Huwa tunasukia hizi nyasi.
Hizi za juu.
Hizi naona hizi hapa, hizi chini.
Ah, hizi hapa chini. Ah, hizi. Ah, hizi hapa.
Hizi ndio kamba zake za kusukia hungo hizi.
Hizi. Eh.
Hizi ni nyasi, unatumia nyasi. Unaanza kusuka sasa.
Ah, kumbe ni kamba.
Yaani kamba hii hapa. Unaloweka, unaanza kushona.
Ah, okay.
Hata kikapu unashona. Vile vile ndio linahusika kama tunasuka.
Huu ni mlango ni nini?
Unaona mfano huu. Huwa unasuka kama hili. Inakuwa likubwa, mnatunzia hata chakula.
Hilo.
Inakuwa likubwa kabisa. Watu wa zamani walikuwa wanasuka kwa hivyo.
Na hii inaonekana ni muda mrefu.
Ya muda mrefu.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Kwenu hapa ninyi ni asili tu.
Hapa ni asili tu.
Sawa sawa. Humu si ndo
Hii anaishi mama yangu.
Ah, mama. Okay.
Anaishi mama.
Sawa sawa. Wewe kwako ni wapi? Unaishi wapi?
Mimi naishi pale kwenye nyumba ile.
Ah, ile pale ambayo mlango wake uko wazi. Ah.
Naishi hapa mimi.
Sawa sawa. Ehe, tukienda hivi sasa. Hii ni miti ya kujengea.
Ah, amna. Hii ni milingoti.
Milingoti.
Ya kuweka kama vile mnaweka nani kenchi.
Eh.
Ya kuwezeka nani nyumba.
Umu.
Humu na yenyewe ni nyumba.
Eh. Ni nyumba. Kuna uwezekano wa kuingia?
Na yenyewe.
Tuingie kwa hiyo.
Na yenyewe hakuna nyuki humu.
Hamna nyuki. Aha.
Na yenyewe inazeeka.
Na yenyewe inazeeka kidogo.
Kidogo. Kwa sasa kwenye kiangazi naona tunajenga upya tena. Nyasi zinapatikana.
Sasa hivi haikaliwi.
Sasa hivi wanaweka vitu vitu tu.
Ni kama store.
Kama sitaki kuweka vitu vingine. Lakini ikinyesha mvua inavuja, inaisha.
Ah, inavuja.
Sasa watu tunakarabati haswa kwenye kiangazi.
Ah. Kiangazi.
Tumeshapata nyasi, tumeshaota nyasi vizuri, ndio tunaanza sasa kuwezeka.
Ah.
Ndio.
Hii iliyovaa hapa ni dawa au ni nini?
Hii sio dawa. Hii kama unaenda kwenye mitambiko kuomba wakubwa zako, unatumia hii. Naona hata kwenye utamaduni mnacheza. Ndio maana unaona hata wasanii wanatumiaga hii. Naona kwenye michezo mbalimbali unavaa.
Na hiyo nyingine?
Na hii na yenyewe ni hivyo hivyo. Huu ushanga huu. Tumia hivyo hivyo.
Kwa nini nguo nyeusi mnavaga nguo nyeusi?
Nguo nyeusi kwa ajili ya utamaduni. Maana wakubwa kuanzia zamani walikuwa wanatumia nguo nyeusi. Ndio utamaduni.
Ukizungumza matambiko, labda unaenda kuomba wakubwa kwenye matambiko.
Ndio.
Unaozungumzia wakubwa ni kina nani ambao unaomba kwenye matambiko huko?
Kufuatana na wakubwa zako sasa. Naona kama alikuwepo mkubwa wako, wa bibi yako au wa babu yako, naona unamuomba kwamba tunakuomba utupe uzima. Naona wewe ulikuwa unafanya kazi hii, ulikuwa unakaa na watu, na sisi tunaomba watu tukae salama. Mnatambikia pale kama alikuwa anatumia mafuta ya ng'ombe, mnaweka na mafuta ya ng'ombe pale. Naona kama alikuwa anatumia hata tumbagu, mnapeleka pale. Naona kama alikuwa anatumia, alikuwa anapenda sana maziwa ya kunywa ya ng'ombe, mnampelekea pale, mnaomba.
Anakuwa ni kuna Mungu pia lakini.
Pale.
Yaani kuna watu yani kuna tumezoea watu wengi tunaomba Mungu.
Ndio.
Mungu nisaidie kitu fulani, nisaidie kitu fulani.
Ndio.
Lakini hapo ambako nyinyi mnaomba nyinyi wale watu wenu ambao walitangulia wale.
Ndio.
Mungu ni mnakuwa mnamuomba pia.
Pale kumuomba Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu ndio wa kuanzia, ambaye yuko mbinguni. Unamuomba Mwenyezi Mungu na kuomba utupe uzima. Naona na wababu zangu ambao walitutangulia mbele walifariki, tunawaomba watupe neema. Naona mnaanza kutambikia sasa kuweka pale kama ni mafuta,
Kulingana na nani alikuwa anapenda nini huyo mtu.
alikuwa anapenda nini. Naona wengine wanatambikia, anapeleka hata mafuta au maziwa, naona au tumbagu alikuwa anapenda sana Yule bibi kuvuta tumbaku, naona mnampelekea pale.
Kwa mfano kama wewe ukienda kuomba kwenye matambiko huko, nani ambaye wago unaomba sana?
Ndio.
Kama ni babu, bibi, nyumba ni Shilinde au ni nani?
Nyumba ni Shilinde.
Nyumba ni Shilinde. Ukienda kutambika pale unakuwa unaweka nini na nini?
Mzee alikuwa anapenda sana kutumia mafuta ya ng'ombe. Tunachukua mafuta ya ng'ombe mnaandaa, halafu na mtama mweupe. Mnaenda nao mnausaga, mnaenda nao, mnaenda kifamilia, wakubwa wadogo, mnaenda pamoja kwenda kuomba. Naona mnaomba Mwenyezi Mungu.
Huku tunatoka eh? Unaomba?
Unamwomba Mwenyezi Mungu utubariki, sisi ni watoto wako. Naona tunakuja kuomba kuanguka miguuni mwenu. Naona na wakubwa mbalimbali unawataja sasa majina kama naona
Yeah. Majina. Asante mama.
unawataja majina. Naona basi mkimaliza pale mnaanza sasa kuondoka. Naona mnafika nyumbani kama hapa, mnafika tena mnatambikia kwenye jiwe pale Ntulia, mnaomba Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzima utupe watoto wote, naona utubariki, tukae na watu vizuri. Naona unaomba kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Ah.
Kwa hiyo karibu sana, tunashukuru sana, tunakaa salama.
Yeah.
Tanzania yetu haina buguza, tunaishi kwa amani. Tunamshukuru na rais wetu. Ana tunashukuru sana, tunataka tuendeleze mila na desturi. Kwa hiyo karibuni sana wa Tanzania, tuendeleze mila na desturi. Tunapenda sana watu mnakaa mnashauriana, ndio vizuri.
Sawa sawa.
Ndio,
Leo tumekuja tumechelewa kidogo na lakini tulikuwa tumekuja tuweze kupata, na kwa sababu ni mnafanya utamaduni hapa na mnaishi kitamaduni, tuweze kuona ngoma, namna ambavyo mnacheza ngoma zenu, na kila ngoma labda ikiwa na maana gani, hii labda ikipigwa hivi, labda kama zamani kulikuwa kuna tukio fulani, kulikuwa kuna hiki, kulikuwa kuna hiki.
ndio, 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 ndio,
Lakini kwa sababu tumechelewa, kwa tumepanga tuje siku nyingine kwa ajili ya hiyo ngoma hiyo.
ndio, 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 ndio,
Unaona? Kwa tutakuja siku nyingine kwa ajili ya hiyo ngoma ambako itachezwa kwa pamoja sababu umeniambia kutakuwa kuna watu wengi.
ndio.
Kutakuwa kina nana nana.
Watakuwepo akina mama wanaimba nyimbo za Mwenyezi Mungu na nyimbo ambayo tuachia mzee wetu Sununa, tutaimba kwa pamoja. Kwa hiyo tutawaandaa siku ya Alhamisi. Karibuni sana, tutakuwa na watu wengi kifamilia.
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Naposikia wale ndege pale ambao nawaona pia pale, kuna uwezekano mtu mnaendaga kule chini?
Ndio, ndio.
Chini ya huo mti kwa mfano.
Huwa tunaenda.
Muda wote mnaenda. Yaani hata hapa tunaweza tukaenda.
Tunaweza tukaenda.
Hebu twende. Lakini ni ndege ambao huwa amwabuguzi pia.
Hatuwabuguzi, wanaishi kwa amani kabisa.
Wanaweza waka, lakini wakiona watu si wanakimbia.
Wengine wanakimbia, wengine hawakimbii. Ana sijui tupitie hapa. Njia nzuri.
Kuna njia nyingine zaidi nzuri.
Hapa itakuwa nzuri.
Nyoka lakini hawezi kutupata huku.
Nyoka
Hivi kwa mfano ikitokea tumeng'atwa na nyoka, kuna dawa?
ya dawa ipo,
Yaani hata nikitokea nimeng'atwa na nyoka hapa dawa ipo?
ipo ya kutibu.
Ah, inakuwepo. Kwa hiyo nisiwe na wasiwasi.
Ipo kabisa.
Okay. Mahindi yako vizuri? Yamestawi?
Yako vizuri, yako vizuri,
Ah.
sawa vizuri.
Naona maji maji pia yenyewe yako mengi.
Kuna maji maji mengi, hata tuzungukie pale
Kuna njia huko?
hapa.
Panapitika? Hapo?
Tunapita tu hapa.
Okay. Sio unapita hapo? Naona ndege wanakaaga sana hapa.
Nakaa sana kila aina ya ndege naona.
Kwa sababu ukiangalia hata majani yake hapa.
Wanaishi humu, wanazalia humu, wengine wana mayai, wengine wana watoto. Naona.
Na ndege wote ni weupe tu.
Wapo weusi. Ukija kama muda wa saa 1 anatoka sasa kwenda kutafuta chakula.
Kanyaga basi. Kanyaga hivi. Saa 1 jioni. Wanakuwa
Anakuja kulala sasa.
ndo wanarudi. Kwa sasa hivi hapa kuna wengine hawapo.
Wengine wanaenda kutafuta chakula.
Wanakuwa wametoka.
Wametoka kwenda kutafuta chakula.
Ni wengi.
Ni wengi. Ndege kila aina.
Okay.
Ndio hao. Ni wengi sana hao.
Ni ndege wazuri sana.
Kwa hiyo tunaishi nao, usiwapige. Naona. Alikataa mzee. Mzee Sununa.
Mzee Sununa. Nyumba ni 20.
Nyumba ni Shilinde. Na wenyewe ni wa Mwenyezi Mungu, na wenyewe wafurahie tu, usiwaonee.
Okay.
Ndio.
Ni eneo zuri sana, linavutia sana.
Eneo zuri sana.
Na pia sisi tutumie fursa hii pia kwa sababu eneo ni zuri.
Ndio. Ndio.
Mimi limekuja kwanza limenipendeza sana machoni mwangu.
Ndio.
Ukija hapa una enjoy, unafurahi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni vitu ambavyo ukiwa mjini huvioni, huvipati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa watu mlioko nyumbani ambao mnafuatilia kipindi kama hiki, mlioko nje ya nchi, hii ni sehemu mojawapo nzuri sana ambao ukija hapa utajifunza utamaduni, lakini pia unajifunza mambo mengi.
Ndio. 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 Ndio.
Vitu vyote vilivyopo hapa ni vya asili.
Ndio.
Vya asili. Kwa sababu unaona ndege kama hawa ambako muda wote wako hapa na unawaona kwa ukaribu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ambayo watu wanaweza wakaja.
Ndio.
Watu wa Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, watu walioko Marekani, wako wapi, wako wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Njooni hapa. Hii ni sehemu mojawapo nzuri sana ambayo ya kuenjoy pia na kufurahia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unajua tumekuja duniani ili tuenjoy tu maisha pamoja na changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini sana tunatakiwa tufurahie maisha.
Ndio. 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 Ndio.
Kwenye kufurahia maisha mojawapo ni kutembelea baadhi ya vitu kama hivi.
Ndio.
Unajifunza vitu vipya, unaona vitu vipya.
Najifunza vitu vipya mbalimbali. Kwa hiyo vile vile tunapenda kuwakaribisha nchi mbalimbali kama vile umeshasema nchi za Ulaya. Karibuni sana. Naona karibuni hapa. Karibuni sana Tanzania. Tujifunze jamani vitu vipya mbalimbali. Naona mnapoona ndege wapo, naona kila aina, naona tujifunze mambo mbalimbali ya mila na desturi. Maana tunasuka hungo, naona za mila na desturi. Tunafanya kazi nzuri tu nyingi nyingi. Tunapekesha moto wa kijadi,
Moto wa kupekechele.
wa kupekesha ule. Tunawasha, unauona kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana wa Tanzania na nchi mbalimbali.
Vinani hizi ambazo ndege wanakuwa wanazalia
Ndio. Hizi ndio nyumba za ndege.
hivi. Nikiangalia kile mlango naona upo chini. Si anadondoka hapo au?
Sana na mabao anaruka pale. Kutengeneza mdomo uwe nani chini sababu ya mvua, wanaokopa mvua. Kwa hiyo ikinyesha mvua asije kaingia maji kwenye nyumba yake yule ndege.
Mvua. Kwenye nyumba.
Ndio maana sasa unaangalia mlango huko chini.
Okay.
Naona kwa ajili ya mvua, ikinyesha mvua sija kalowana.
Ina maana namna wanavyotengeneza kinakuwa kigumu, kiko strong, kiasi ambacho ikinyesha mvua maji hayaingii.
Ndio. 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 Haingii.
Wenyewe wanakuwa wako sehemu salama.
Salama. Ndio maana sasa mlango unaona kunaangalia chini. Ndio.
Lakini hivi ninavyoviona itakuwa ni vya wale ndege kama wale njano njano, huyu hapo huyo.
Ule wa njano.
Huyu ndege wa njano.
Ndio nyumba zao hizi. Hizi ndogo hizi.
Wale wengine wakubwa ndio itakuwa ndio vile vile vya kule juu vikubwa.
Zile kule zile juu. Naona. Zile juu kule.
Sawa sawa. Na uoga mnaingia mara kwa mara au mara chache?
Omo.
Humu hairuhusiwi kuingia ovyo ovyo. Mpaka unaingia na mwenyeji.
Na mwenyeji. Kama hivi tumekuja na wewe hapa.
Kama hivi tumeshakuja kuingia ovyo ovyo humu.
Sawa. Ina maana kama hiki hapa. Hiki kimedondoka au amekitengeneza tu kakiwekea hapa chini.
Ndio.
Kaamua yeye apate tabu, hataki kukaa juu, anataka kae gorofa ya chini hiki.
Amna. Amna. Hiki kilidondoka.
Ah, kilidondoka.
Maana huu muti ulikatika ukakauka, ulipokatika kikadondoka chini. Unaona? Hakutengenezea hapa. Maana kilikuwa juu, kilikatika tu hapa.
Ah, kwa nyumba yake kama imeharibika hapo.
Nyumba yake sasa ikadondoka. Ikadondoka kwa chini hivi.
Ah. Hebu tuangalie juu.
Wenyewe wanapenda sana juu. Juu wanatengenezea juu.
Ah.
Yule pale amekufa au ni nini kile pale?
Yule mweupe yule ameshakufa,
Yule aliyeganda pale.
akaninginia tu pale. Kuna mwingine yule pale alikufa.
Ah. Wanakufaje?
Si wengine wao ni wadogo, hawajakomaa, naona.
Ni wadogo wadogo.
Sasa akitoka sasa kwenye nyumba yake, nyumba ya mama yake, bahati mbaya sasa akadondoka. Anakuja hana nguvu sasa za kupanda sasa, mabawa yake hajakomaa. Hawezi akaenda sasa kwenye chale kule.
Ah.
Sasa yule atakufa.
Ah, okay. Kuna hii kama hiki hatuwezi tukakuta mayai huko. Kuna kama hiki.
Ndio kiangalia.
Mayai labda tuangalie.
Labda
Tule mayai ya ndege. Au mayai ya ndege, mayai ya ndege sanaliwa?
yanaliagwa. Hakuna.
Au ali hayapo.
Hayapo.
Sawa. Haya maji pale ni marefu.
Amna, sio marefu, mafupi tu ya kama kawaida hayo.
Ni mafupi. Ukiingia pale uzami. Kwa hakuna uwezekano wa kufa.
Uzami hayo ni hakuna uwezo kaka.
Kuna
Ni ya kawaida tu hayo.
ya kawaida. Sisi niko natamani ile ndege tumshike.
Hiyo le.
Tumshike? Yale kufa
Tumsogeze tumuone karibu, tumzoom. Wewe si daktari, umwangalie pale amekufa kwa nini?
Umcheki cheki.
Tumcheki cheki. Hii unajua hii ni sehemu nzuri sana.
sana.
Yaani ukija hapa ukitoka hapo unakuwa uko tofauti sana.
Yaani labda uambie tu watazamaji. Sawa? Yaani wajitahidi wafike ile eneo lilivyo zuri. Yaani ni sehemu moja nzuri sana, ni kama hifadhi fulani hivi ya ndege tu.
Tusogee pale. Na nafikiri watu hawaijui. Hifadhi ya ndege. Aisee, tuko hapa na hii sehemu ni salama kwa sababu ikitokea hata bahati mbaya labda kuna mdudu amekung'ata, kama ni nyoka, lakini hakuna uwezekano wa nyoka kuwepo hapa kulingana na wenyeji. Kwa hiyo ikitokea hata mazingira ya hivyo, hapa dawa zipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo inaonekana alikufa na akanasa hapo huyo.
Alikufa kana sasa kwenye miti, maana alikuwa bado mdogo, mtoto mdogo, naona alitoka kwenye chari kule, ndio akaja sasa akang'ang'ania hapa sasa.
Tumemaliza hapa, kuna eneo kule mbele.
Bado inaendelea tu la ndege kuendelea kule.
Kunapitika huko.
Inapitika.
Hem, twendeni kwa sababu tunafanya
Inapitika. Naona tuko kwenye pori hili
tunaonesha vitu vizuri. Tupo kwenye pori la ndege hapa.
la ndege. Pori la ndege hili.
Ni sehemu nzuri sana.
Nipitie hapa.
Hapa
Kabla ya kufa
Unaona? Kwanza nilichokipendea tena kingine hapa, hausikii sauti ya kitu kingine zaidi ya ndege.
ni ndege.
Unasikia tu ndege wanalia, milio yao, wanaruka.
Ndege ya ndege. Sasa hapa haya ni mavi yake ya ndege.
Haya.
Ni ndege tu hizi. Sauti ya ndege.
Ni ndege tu.
Eneo kubwa sana. Angalia mfanyie na ndege. Kuna mavi ya ndege
Alafu huyo anaonekana amekufa huyo. Alikuwa ni mtoto anaonekana.
Alikuwa mtoto. Vile vile naweza nikachukua ndege.
Mchukue, mchukue, mchukue.
Muone kwa karibu.
Sawa. Sawa, mchukue tuone. Yeah, tumemkamata.
Huko ni maji?
Kuna maji ukapitia hapo, kuna njia.
Ah, njia ipo. Sawa. Hakuna hatari yote ya kuingia hapo.
Kuna shida.
Ehe.
Kuna ndege wa aina hii.
Eh.
Naona kuna wakubwa zake.
Mm.
Naona kuna aina hata tunaweza kusema hata 6 7.
Mm. Mm.
Kuna weusi.
Mm.
Naona mbali mbali.
Mm. Mm.
Tunaishi nao hapa.
Eh.
Huyu ni mtoto wa ndege.
Ah, ni mtoto.
Hajakomaa.
Mm.
Ndio maana akidondoka sasa kutoka kwenye chari ya mama yake anakuja anakufa.
Mm.
Maana hana nguvu tena za kupaa kwenda kwenye chari ya mama yake.
Mm. Kwa hiyo sasa huyu ina maana hapa ameshindwa kwenda juu.
Ndiyo. Anashindwa kwenda juu.
Ila
Hajakomaa.
analiwa huyu, tumle.
Hamna, haliwi.
Aliwi?
Ikitokea ukamla.
Inakuwa ni sumu au ni nini au tu nyie hamjapenda?
Sijawahi kuona kwamba mtu anakula.
Ah.
Sijawahi.
Tujaribu nini sisi? Tufanye jaribio.
Hamna.
Ah.
Ikitokea ukamla, nini kinaweza kikatokea?
Sijawahi kusikia lakini.
Mm.
Kwamba anakula.
Kwa afu unaonekana ni mdogo sana.
Ni mdogo, ndio maana sasa ovyo anakufa ovyo ovyo, maana anashindwa kupaa kwenda tena kwenye chari ya mama yake, matokeo anakufa.
Si umeona hata miguu yake. Mm. Mm. Ah. Ah, okay. Sawa sawa.
Kama vile mmeshaona.
Mm. Hakuna uwezekano wa kufuga huyu.
Huyu kumfuga nyumbani, hata nyumbani kwako hamna.
Mm. Eh. Hamna uwezekano.
Hawezi.
Ah.
Ni mkubwa kama kuku lakini bado mdogo.
Ni mdogo. Sinaona baba yake, ngoja nimfungue vizuri.
Wanakuwa kama kuku
Akiwa mkubwa.
akiwa
Aisee, bawa zuri sana. Yuko vizuri. Ila ngozi yake ni nyeusi. Unaona kama na ngozi nyeusi.
kwa ndani.
Eh. Ngozi afu hawang'ati hawa, si ndio?
Hawa ni wapole mno.
Ni wapole sana.
Hawang'ati.
Mm. Sawa.
Ndio.
Kwa sasa tunamwacha tu chini hapo.
Mwache tu hapo chini.
Hatuwezi kupita hapa.
Unapitia huku.
Au kwa ndio sema mzee inaweza kuna nani huko? Huko kuna kule kuna hatari kule.
Njia ya nyoka si ndio iko hapa?
Mulike anaenda huyo. Umeona?
Hapa kuna nyuki.
Kuna nyuki? Twende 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 twende, kuna nyuki huko.
Hapo pale.
Umekung'ata?
Kwenye mti hapo.
Ah, umewaona tu.
Unaona hao hapa.
Ah, eh.
Kupitia huku.
Wapi?
Kuna njia huku. Maana tunafuga kila kitu humu. Kuna nyuki.
Na huko kuna nyuki?
Tunafuga na zenyewe.
Eh, sasa nyuki hawezi kutung'ata. Hapo tunapoenda wapo?
Hapa.
Eh.
Tunataka tupawenyewe.
Ah, nyuki wapo?
Hawapo.
Ah, sawa. Mm. Ni eneo zuri sana hili ambalo panapitika kweli hapo?
Eneo zuri.
Au turudie kule kule tu?
Nifika hapo. Na humu tuko kwenye pori.
Ehe. Mm. Huu weupe sio majani, ni meupe. Majani ni ya kijani.
Mavi yake ya
Isipokuwa tu ndege
mavi yake ya ndege.
wakijisaidia.
Oh, hao mavi ya ndege akikunyea lazima nguo ibadilike.
Unaona?
Kengele.
Yule ni kenge.
Ah.
Yule anakimbia.
Amekimbia eh. Ah.
Ndio maana naambia wanaishi na kenge humu na nyoka.
Mm.
Kifanikiwa unaona.
Mm.
Unaona hizi ndege wanapenda sana hao kula karanga.
Eh. Mulika hiyo. Hawa hapo.
Mkipanda karanga kati mkilima unakula karanga na panzi.
Eh. Ah. Mm.
Unaona wenyewe ni weusi kwenye mdomo huku, naona upande mwingine ni weupe.
Mm. Eh. Kwa karanga wanakuja kula shambani.
Shambani mkizipanda kwenye tuta anaanza kula na panzi.
Eh. Huyu ndio mtoto wake yule mweupe tumemwona pale.
Amna, hao ni wengine wanaachana.
Au ni wengine? Ah. Mm. Ah, okay.
Wanaona mfano kama wale, yule ni mrefu, yule ni aina nyingine tena.
Mm. Mwana shingo ndefu. Mm.
Ndio maana tofauti tofauti wamo.
Ah. Mm. Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Sasa tunapita kwa uangalifu kidogo. Mm.
Tumetokea kule.
Umetokea hapa. Tupitie hapa.
Kuna ile njia. Sawa sawa.